Kitendo alichomfanyia Chidboy Didas TV ni kitendo kibaya sana. Huyu jamaa ana roho mbaya, ndio kitu cha kwanza, kwa sababu mimi sijawahi kuona msanii anaenda kwenye media ambayo inamsaidia kusapoti kazi zake, ambapo media ametumia tu kaklipu kadogo tu ili kumpromoti, lakini malipo yake huyu jamaa anaenda kufanya nini? Copyright, ambayo imemsababishia huyu jamaa Didas TV chaneli yake kutolewa kabisa YouTube. Na tunajua YouTube bana ni platform ambayo inakuaga free, lakini kufikisha zile requirements za YouTube ili uanze kupokea hela inachukua muda mrefu sana. Kwa hiyo huwa wanahitaji pale 1000 subscribers, 4000 watch hours. Kwa hiyo ni kipengele kirefu sana ili ufike kwenye hizo requirement. Sasa kitendo cha huyu jamaa kuchukulia hicho kitu poa na kuclaim copyright yeye kama msanii kwa mtu ambaye anamsupport imeonyesha sisi Wabembe hatupendagi maendeleo hata kidogo, na tuna wivu ule. Labda wamefikiri mwenzake ashaanza kupata hela au mwenzake atapata hela kupitia ile content yake ambayo alikuwa ameiupload. Mimi na wewe sijui, lakini ni roho mbaya tu, kama tunavyojuaga sisi tuna roho ngumu sana. Yaani mimi ni kama mwenzako, tunafanya kazi kwa pamoja, tunasaidizana ili tupush tuende mbele, lakini wewe umeshaona tayari umeshakuwa mkubwa. Kwanza jamaa hajui kuimba. Mimi huwa sijihusishi na mambo ya wasanii sana, kwa sababu najua hizo ndo dharau zao hizo. Siku nitakapoendelea kuwasapoti, kuna siku wataniaibisha. Kwa hiyo mimi naomba TV zote ambazo zinasapoti wasanii hapa Marekani ziache kupromoti kazi za huyu jamaa mpaka aombe msamaha, na hata akiomba msamaha atakuwa hatorudisha fadhila ambayo jamaa alimpromoti, alimsaidia. Ingawa Didas TV alikuwa hana watu wengi, lakini baadhi ya watu wamemfuatilia kutokana na Didas TV alivyokuwa na promote kazi zake za mziki. Sasa kwa sababu sisi Wakongomani Wabembe huwa tuna chuki moyoni, yani tunafikiri mwenzako ameshaendelea tayari, tunakuja tunafanya mambo kama haya kufanya copyright. Jamaa amerudi nyuma kabisa, yani ameanza zero, na ni kipengele kufikisha hizo requirement za 4000 watch hours na 1000 subscribers. Ni kazi ndefu ambayo jamaa anaanza mwanzo kabisa ili aanze kupokea hela, na hata hivyo hajapata hela nyingi kwa sababu pesa upewa mtu YouTube kutokana na viewers, wingi wa viewers ndio anafanya mtu apate hela, lakini alikuwa ashafanya hatua, lakini jamaa akamrudisha nyuma. Huyu jamaa hata kuomba msamaha, na mwenzake alikuwa anamsupport. Mimi kitu kama hicho hakikunifurahisha kwa sababu mimi napenda maendeleo. Huyu jamaa aache hii tabia, na vinginevyo wasanii au mtu mwingine ambaye anafanya copyright kwenye channel kama ya TV. Na ndio maana mimi situmiagi hayo mambo yao hayo, kwa sababu najua hilo litatokea. Kwa hiyo ninyi TV acheni kumsapoti na muachane naye mpaka na yeye ajifunze kutokana na hilo swala, wala msiwe na uoga naye eti yeye ndo anafanya ninyi waangalie. Hamna, mnaweza mkaangaliwa na watu kwa kufanya vitu vingine. Ni mimi Hussein Kubwa hapa, nipo Cleveland, mzee wa busara, simuogopi mtu. Kwa huyu jamaa mimi nimemshauri tu aombe msamaha na kazi ziendelee mbele, kwa sababu tunafanya tu maendeleo. Asante sana.